Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Huruma FM Tanga, lakini pia mtazamaji wa Huruma TV Online. Kumbuka tupo juma la sala kwa ajili ya umoja wa Kristo kwa mwaka 2023, tukiwa tunaongozwa na wazo kuu, tendeni mema, tafuteni haki, kutoka kitabu cha Isaya sura ya kwanza ile aya ya 17. Siku ya leo msikilizaji na mtazamaji, karibu katika tafakari, masomo pamoja na tafakari ya siku ya tano, ambapo leo tunaambiwa kuimba wimbo wa Bwana kwenye nchi ya ugeni. Karibuni sana.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tuendelee katika siku ya tano ya Juma la Sala kwa ajili ya Umoja wa Kristo mwaka 2023. Kwa majina naitwa Sister Virginia Joseph Shemweta wa shirika la Mama Wetu wa Usambara, Jimbo Katoliki la Tanga. Karibuni tuungane katika masomo na tafakari. Somo letu litatoka Zaburi ya 137 aya ya kwanza hadi ya 4. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Injili inatoka Luka sura 23 aya 27 hadi 31. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Tafakari. Chanzo cha maombolezo ya mzaburi uhamishoni Babeli, walikokuwa wana wa Israeli. Japokuwa maumivu ya uhamishoni ni kitu kinachojirudia kwa nyakati zote na tamaduni zote. Huenda mzaburi alitamka kiitikizano hiki kuzielekea mbingu. Huenda kila mstari ulipewa sauti katikati ya migumio mizito ya uchungu. Huenda shairi hili lilitokana na muonekano wa watu kutojali unaoweza tu kutokana na watu kuishi katika manyanyaso na kuhisi hawana uwezo wa kuleta mabadiliko yoyote ya maana. Vyovyote vile maneno yalivyotolewa, uchungu wa habari hii hutupa mwangwi wake katika mioyo ya wale wanaochukuliwa Kama wageni katika nchi nyingine au katika nchi zao wenyewe. Agizo katika Zaburi linatoka kwa mtesi kutabasamu na kusherekea, kuimba nyimbo za furaha za zamani. Agizo hilo limekuwako kwa watu wanyonge katika nyakati zote. Ama ilikuwa katika onyesho la misteri au muziki wa geisha au show. Watesi mara nyingi wamedai kwamba wateswa wacheze kwa furaha ili kujihakikishia uhai wao. Ujumbe wao ni rahisi kwa kuwa ni ukatili. Nyimbo zako, sherehe zako, utambulisho wa utamaduni wako, kile kinachowafanya kiutakatifu watu wa pekee kinaruhusiwa tu endapo ni kwa manufaa yetu. Katika Zaburi hii vizazi vya wanaonyanyaswa wanapewa sauti yao. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana tukiwa wageni katika nchi yetu? Hatuwaimbii watesi wetu, ila tunaimba kumtukuza Mungu. Tunaimba kwa sababu hatuko peke yetu, kwani Mungu kamwe hajawahi kutuacha. Tunaimba kwa sababu tumezungukwa na kundi kubwa la mashahidi. Mababa na watakatifu wanatuvutia. Wanatutia moyo kuimba nyimbo za matumaini, nyimbo za uhuru, nyimbo za ukombozi, nyimbo za nyumbani ambapo taifa linarudishwa. Umoja wa Kikristo. Injili ya Luka inanukuu kwamba watu wengi wao wanawake wanamfuata Yesu hata anapokuwa amebeba msalaba kwenda Kalvari. Kumfuata kwa namna hii ndio ufuasi mwaminifu. Zaidi ya hayo, Yesu anatambua mahangaiko yao na mateso ambayo hawana budi kuyavumilia katika kubeba misalaba yao kwa uaminifu. Tunashukuru mwenendo wa ekumene. Wakristo leo wanashiriki nyimbo, tafakari za sala na mwanga juu ya tamaduni. Tunayapokea toka kwa kila mmoja kama zawadi iliyotoka au kuzaliwa na imani na ufuasi wa upendo, mara nyingi unaovumilia mahangaiko ya Wakristo kutoka jumuiya mbalimbali zaidi ya zetu. Zawadi hizi au vipaji hivi tunavyoshirikishana ni utajiri tunaopaswa kujivunia na kutoa ushuhuda kwa umoja wa imani ya Kikristo. Changamoto. Tunaibuaje habari za babu zetu na watakatifu walioishi miongoni mwetu na wameimba nyimbo za imani, matumaini na ukombozi kutoka utumwani? Sala. Mungu wa wanaoonewa, fungua macho yetu kuona madhara yanayoendelea kufanywa kwa ndugu zetu katika Kristo. Tunaomba Roho wako atupe ujasiri wa kuimba kwa sauti moja na kupaza sauti zetu pamoja na wale ambao vilio vyao havisikilizwi. Tunaomba hayo katika jina la Kristo. Amina.